Na tuelekee mkoani Ruvuma ambako mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba amesema TBC itaendelea kutangaza habari zinazozingatia weledi na zinazoelekeza katika masuala ya wananchi.
Mkurugenzi huyo wa TBC amesema hayo akiwa mjini Songea mkoani Ruvuma katika ziara yake ya kuangalia hali ya vituo vya redio na mitambo ya kurushia matangazo nyanda za juu kusini, kanda ya Ziwa Nyasa vya shirika la TBC. Hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Noela Njawa kutoka Songea.
Vyombo vya umma vinadharaulika. Lazima vyombo vya umma viwe ni vile vyombo vinafanya kazi ya kusaidia nchi.
Akizungumza na wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC mjini Songea mkoani Ruvuma, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema TBC itaboresha weledi katika vipindi vyake.
Tutafanya zaidi, tutaongeza weledi zaidi TBC, kwamba iaminike. Tunaposema ukweli na uhakika, iwe ni ukweli na uhakika, watu waiamini, watu watake kusema hapana, hebu tusikilize TBC. Kwa hiyo tutaboresha sana kile ambacho tunawapa wananchi, iwe ni vipindi, iwe ni namna tunavyovipeleka vipindi kwa wananchi, iwe ni namna vipindi vinavyoandaliwa, iwe ni vile vipindi vya maswali na majibu, lazima tuandae na tuvirushe katika namna ambayo inaonyesha sisi tunathamini weledi.
Pia Rioba amewataka waandishi wa habari wa TBC kuandika habari za wananchi zaidi zitakazosaidia kutatua matatizo ya wananchi.
Tutajitahidi sana kuhakikisha tunakuwa na content nzuri ambayo inaangalia matatizo ya wananchi, na mmeona wenyewe serikali ya rais wetu sasa hivi anataka atatue matatizo yanayowasumbua wale wananchi wadogo wadogo. Sasa usije ukawakuta wananchi kule wanalalamika ukawaacha ukasema hii itaiudhi serikali. Si kweli. Si kweli. Sisi ndio tunaomsaidia. Kuna vitu vingi vyombo vya habari vimefanya na serikali imechukua hatua. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tujitahidi kabisa kuhakikisha kwamba tunaboresha content. Na
katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba amezungumzia juhudi za kuboresha usikivu katika maeneo ya pembezoni ikiwa ni pamoja na wilaya ya Nyasa, ili wananchi wa maeneo hayo waache kusikiliza redio za nje ya nchi na wasikilize redio yao ya taifa.
Kumekuwa na juhudi za kupanua usikivu wa TBC kwamba redio iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi katika nchi yetu, na hasa hasa maeneo ambayo yako pembezoni, wilaya ya Nyasa ambapo na penyewe tunapanga tutapeleka mtambo kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kusikika. Kwa hiyo katika maeneo haya tutakuwa tumemaliza, isipokuwa tutaongeza na mtambo mwingine tena hapa Njombe, wilaya ya Njombe. Ule sasa utasaidia kuwezesha wananchi wote wa maeneo ya huku kupata matangazo ya TBC.
Katika ziara hiyo, mkurugenzi mkuu wa TBC ametembelea mitambo ya redio iliyopo milima ya Matogoro na eneo la TBC lililopo Mshangano ambapo ipo mitambo ya AM. Noela Njawa, TBC, Songea.
Ni taarifa yake Noela Njawa.